Kila mtu akuwe kwa TV, na kama utaweza kuingia town, wewe goma tu hapo. Kama gari yako lazima uweke mafuta, simamisha kwa barabara isiende, weka traffic jam. Tumalizane na William Ruto na MP lazima tuwafukuze. Mimi ninajua MP wangu Jack Wamboka, ninajua hiyo kitu amepiga no. Huyo nayo na najua sure bet amepiga no. Kuna mbunge tu mmoja anatoka kule Kimilili anaitwa Didmus Barasa. Yule kijana inafaa shikwa apigwe nyaunyo sababu asikiangi. Yule kijana ndiye alisimama mbele ya Rais William Ruto akisema eti atapitisha hiyo bill ili wale wananchi wa Kimilili waendelee kuteseka, waendelee kukaa kwa umaskini. Na sisi kama wananchi, kuna mtu anataka umaskini hapa Kenya? Ndio maana tumesema sisi hatutaki umaskini, tumekataa. Bad leadership tumekataa. Eh? Sisi tunataka good environment, good education.
Na mkatae hivyo mpaka 2027. Si 2027 mnawavote.
Saa hii wananchi, wacha niwaambie, hata shule za public saa hii zile vitabu zilikuwanga zinapeanwa na serikali, saa hii hakuna. Saa hii mzazi hata kama ujiwezi, mtoto wako atakaa nyumbani sababu hana kitabu, na sababu bad policy of William Ruto. Na kama wananchi hamunisikii, tafadhali mtakufa masikini.
Tunakusikia.
Sisi tusimame imara, Tuesday tufunge kila kitu, tumalizane na Ruto na hao MP. MP wale tutanyoa makende moja kwa moja. Asanteni.
Haya, niko Kamanda Dennis. Nashukuru mwenzangu ambaye ametoka hapa. Nataka kuambia Kenya. Na nasema hivi kitu mara mingi na nimerudia tena, maana Kenya tunaelekea pabaya, hata kutembea tutatembea uchi. Kama Kenya simama imara kama Kenya. Vile vile mwenzangu amesema hata kwa hivyo sababu hawa mbunge hawa ambao wanapatiwa pesa ili waende apate kutesa hii kitu, ajali masaa wa Kenya, ajali tumao hawa ambia hao Tuesday tuko nao na mimi wapatia 7 hours. Hata shule imekuwa shida. Hata juzi juzi, hata shule watoto wanafunza shule wanagoma kwa sababu ya njaa, wana chakula kwa shule, mpaka walimu wanagoma, anaomba anaambia serikali Ruto awapeleke chakula shuleni, chakula hakuna hata kwa shule. Shule hata kukula ni shida, watoto kusoma ni shida, wazazi kulipa school fees ni shida. Wakenya ni shida, Wakenya tunapitia shida kama ya Kenya. Sasa nataka kuambia Wakenya wenzangu, Wakenya mara hii tukubali, tupambane na hao wanabunge hao mafuta hao wanabunge bandia hao ama amani mkazani kupitisha na ajali maisha ya Kenya. Raundi hii mimi kama 7 hours raundi hii mambo imekataa, hii mambo imepatia 7 hours watoke, ikifika tena na 7 ni wote nyumbani.
Umewapatia 7 hours watoke. Watoke.
Hata urais Ruto, urais bandia huyu, Mr. Dennis manager huyu, hata 27 nyumbani, bandia wote hao 27 wote nyumbani.
Ni bandia?
Asante sana, nimemaliza.
Haya.
Ni kipindi, ilikuwa ni kipindi, kwa tunafanya kipindi. Ilikuwa video.
Tumeona mambo yetu inasikizwa na kila jambo inatendeka. Nataka kuongea hapa hivi kuhusu MP mmoja peke yake. Nataka kuongea kuhusu MP Kuria Kimani ambaye ni MP ambaye mamangu aliamka asubuhi na mapema, my mother ambaye ni mgonjwa wa arthritis, mama yangu ambaye hawezi kutembea, baba yangu ambaye ni mgonjwa pia, wakaamka wote by 5 wakaenda kum.